Gangana Info Channel. Subscribe now.
Yes, ebana ni aje people wherever you are, Tanzania, East Africa and all over the world. Nikupongeze kwa wewe ambaye ndio unajiongea jongea nyumbani kwa sasa hivi, umetoka kutafuta mkate wa familia lakini kwa wewe ambaye ndo bado unaingia kazini sasa hivi, mimi nakushauri tu ya kwamba pige kazi, mambo mazuri yanakuja, pige kazi, mafanikio yapo mbeleni huko. Bana, katika upande wa michezo siku ya leo Desemba 21, 2023 ukiwa ni mwezi wa 12. Katika upande wa michezo kuna taarifa ambayo imetia taharuki kidogo hapa. Taarifa yenyewe ni kwamba klabu ya soka ya Simba imetoa taarifa kwa umma majira ya jioni jioni tu hivi sasa hivi kwamba wametoa adhabu kwa wachezaji wao Nasoro Kapama pamoja na Clatous Chota Chama, huyo akiwa ni kiungo wa mpira. Nasoro Kapama akicheza kama central midfielder au defensive midfielder ya Simba Sports Club. Sasa ni hivi, taarifa kwa umma hili hapa likiwa ni bango limechapishwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club. Taarifa inasema uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao walipelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwajulisha watumishi wake wote kuzingatia misingi na maadili ya nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yoyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu huo. Imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sports Club Desemba 21, 2023. Sasa mara baada ya taarifa hii ya wanamsimbazi kutoka wanalunyasi, mimi siku zote wanakuaga ni muumini sana wa comments, maoni ya waja. Waja huwa wanakuaga nazungumza kitu gani? Huyu hapa anaitwa Lati Tizel anasema wai jamani, tena kipindi cha usajili. Huyu mwingine anakuja anasema haya ndo mambo ambayo nayataka, Kapama kadogodogo na chama cha wazalendo kwendra. Hatari sana. Huyu anakuja anasema mimi kwa maoni yangu, kusema ukweli, mimi naona ukweli usemwe tu, maana naona naweza nikaongea, na katika hatua hii ndugu zangu, nafikiri na naona kabisa kuwa muda huu naona na natamani niongee kuhusu haya na nina mengi ya kusema moyoni, lakini kuhusu hili acha nichangie hoja kwa kusema sina la kusema. Da, jamaa kazunguka mbuyu sana yani. Huyu ni Hans Rafael Fortini akiwa ni mchambuzi wa soka hapa nchini, anasema hakuna mchezaji mkubwa kuliko timu. Beauty Beauty anasema oya, kama huyu Chama mnashindwa mwacheni, wala hata sisi Yanga hatumsajili. Hatari sana. Kwa hiyo Chama kudai mshahara wake amekuwa hana adabu. Huyo anakuja anasema safi sana, hakuna mkubwa zaidi ya Simba, tumechoka sasa kukaa na wachezaji wa kucheza wanavyojisikia. Chama fanya utupishe, tuachie timu yetu. Thank you. Jamaa akamaliza na neno thank you. I am Kiza underscore anasema sio kila taarifa ni za kuleta kwa umma bwana, simkae na wachezaji wenu mmalizane nao. Hiyo adhabu mngewapa kimya kimya huko ingekuwaje kwani? Hayo ni maoni ya waja, lakini mchezaji yeye, kwa upande wa mchezaji yeye anasemaje? Clatous Chota Chama ameonekana kuwarukia watu huko katika mitandao ya kijamii. Ameonekana uzalendo umemshinda. Uzalendo kama mzalendo umemshinda. Chama anajibu anasema, amemjibu shabiki hapa. Huyu shabiki anaitwa Hatib.Moshi alisema kwamba tunakupeleka Mtibwa kwa mkopo mbwa wewe. Ah, jamaa ana huruma kabisa huyu. Chama akaja akamjibu akasema lini, kesho eti? Sawa. Huyu mwingine anasema umesimamishwa huko kwa makolo. Anaitwa Emmanuel.12. Chama anamjibu hapa anasema ndio taarifa hiyo au? Chama anaonekana ameghafilika kweli kweli. Hamo Platnumz, kwa hiyo nidhamu sasa hivi huna? Chama naye akumlazia damu akaja hapa akasema wewe ndio uniambie. Aya, mwingine anakuja anasema umepigaje huko mjomba? Huyu anaitwa Saidi Trainer. Umepigaje huko mjomba? Chama anakuja anamjibu anasema mjomba wewe you kill me one day. Akacheka. Me I won't give up. Sawa, hayo ni maoni ya Chama, lakini pia wengine wanasemaje? Tumeshamchoka naye sasa hivi, ingekuwa Onana ningeshtuka. Onana akatupia mbili juzi, waja washaanza kumsifia sifia huko. Sawa, huyu anasema Chama huyu namjua au Chama yupi? Mbona kama hayupo hivyo? Mbona kama figisu? Kaja mshikaji hapa naye Kajichukulia minyama hapa bana. Inabidi aje na amekuja na tangazo lake hapa. Sasa mimi siwezi kumsoma hapa kwa sababu inabidi makoto yaje ofisini. Huyu anakuja anasema Robert TC Mzalendo, Chama kafanya mengi Msimbazi, utovu wa nidhamu ni kosa sawa, lakini hatuwezi jua upande wa pili nini alihitaji. So tusimdhihaki jamani, tukumbuke na yale mema. Kama akafikia muda wa kuondoka aondoke salama, sio kwa mmoja. Nimeona amecomment kumuita mbwa ampeleke Mtibwa, kwani Mtibwa ndo wanapelekwa mambwa na wale wanaocheza mpira Mtibwa ni mambwa hivi hivi? Tumesahau goli lake la kisigino dhidi ya Nkana. Vipi kuhusu goli lake la AS Vita baada ya Niyonzima kuruka mpira? Je, wachezaji waliopo wanajifunza nini kwa comment hizi? Kwamba siku akipata matatizo atatukanwa badala ya kumshauri na kumtia moyo. Horoya alipofunga goli 7 hapa, Horoya alipokufa goli 7 hapa, mchango wake si upo? Sawa, alikuwa kazini, na je, wajibu wake sasa ndo kumzodoa hivyo? Huyo ni Robert C Mzalendo ameamua kumkingia kifua Clatous Chota Chama, na hiyo ndo taarifa ambayo imefika na ime break the news katika ulimwengu wa michezo siku ya leo kutokea hapa nyumbani Tanzania, Bongoland 255. Kipenda nachokifanya, you can call me Amedeus Somi, mtangazaji wa taifa. Hint my Instagram account, bofya blue button, nitakufollow back, maisha yakae sawa zaidi.